Yesu alivyokuwa anasulubiwa. Yaani mijeledi wamempiga mapanga, wamemkata huku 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 huku, damu zinatiririka, lakini wakaenda kumzamisha kwenye maji machafu.
Mochari mlivyoenda kule, yuko kwenye ana majeraha makubwa wapi na wapi?
Ana majeraha mgongoni mzima, miguuni, hapa kwenye nani kumevuja damu usiku kucha.
Kutokea Olasiti Kati na Bulka ni mitaa inayopatikana jijini Arusha ambayo kwa muda wa wiki moja imekuwa sio bahati ya kukaa kwa amani kwa vijana wanaoishi katika maeneo hayo, huku zaidi ya vijana 10 ikielezwa kwamba wameshatembezewa kichapo mara baada ya nyumba ya mwanajeshi kuibiwa main switch ya umeme.
Yaani ni mwanajeshi ni mmoja anadai kwamba nyumba yake ndio imeibiwa main switch.
Kipigo hicho kimeambatana na mateso makali, huku mmoja kati ya vijana waliokutwa na kadhia hiyo, Emmanuel Pasco, usiku wa jana alipata kipigo hicho na kumpelekea kukutwa na umauti.
Umeona brother, sio huyo tu aliyefariki. Kuna kijana mwingine amejeruhiwa sasa hivi, akisimama kama ulivyo hapa hivi anavuja damu.
Hao sungusungu wanalipwa na hao mwanajeshi.
Inaelezwa kwamba katika mtaa huo hawakuwahi kukaa kikao chochote cha kukubaliana uwepo wa ulinzi wowote ikiwemo wasungusungu.
Inatakiwa balozi aitishe kikao kwamba kuna sungusungu. Kuna kwa ajili ya sungusungu bila wananchi kujua.
Hapa wahanga matukio hayo ambao bado wako hai wanaeleza kisa na mkasa cha wao kupigwa na kujeruhiwa katika miili yao.
Majina yangu kamili naitwa Mbwana Salim Saidi. Siku ya Jumapili usiku mida ya saa 5 karibia na nusu, sungusungu alikuja nyumbani kwangu. Wakati muda huo mimi ndo nilikuwa natoka kukojoa, wakaja wakaingia mpaka ndani kwangu, wakaanza kisha kupekua nyumba yangu na kufungua, kisha wakaanza kunipiga na kusema kuwa mimi ni mwizi na nafuga waizi. Nikawauliza, brother, mimi nafugaje waizi? Wakasema kwamba tumeibiwa main switch, ambayo tumeibiwa main switch ya umeme
Hiyo ya mwanajeshi.
Ambao sasa ndo wakawa wananipiga na kunipiga na kunichoma na visu, wananichoma na visu, wananichoma huku vidoleni na pini, wananitoboa toboa na visu huku kote huku, ni maalama kwa ajili yao. Yaani walinipiga hapo ndani yenyewe ikawa sitoki siku 3. Yaani hapa nimepata juzi tu nafuu, ndio nimeweza hata kutembea. Ndio ambao huyo ndio nimekaa leo nasikia tena wamenipiga mtu mwingine wamekufa. Mara wangu alikuwa anapiga hadi msele mchana, wakikuta mtu yoyote nimesimama hata naye ni kesi. Wanasema kwamba yote ni waizi, kwamba watu ni waizi na sielewi kwa sababu gani.
Ulijuaje kama mwanajeshi ni mmoja?
Kwa sababu alikuwa amevaa nguo ya kijeshi na pia alikuwa anasema kwamba yeye anakuja kutokomeza uwizi Olasiti. Sasa sijajua sasa alikuwa anatokomeza uwizi upi, kwa sababu mimi mwenyewe nimepigwa bila hata sielewi makosa.
Huyo mwanajeshi ameingiaje kwenye operation?
Naam,
Yeye mwanajeshi ameingiaje kwenye kukamata waizi au kusafi kuwapiga?
anadai kwamba nyumba yake ndio imeibiwa main switch, ambapo main switch yenyewe inasemekana kwamba main switch yenyewe ameiweka nje ya nyumba, sio ndani ya nyumba. Sasa sijajua mimi hapo hivyo.
Na anapokuja anakuja na kiongozi gani wa serikali?
Mara ya kwanza alikuja na balozi ambao sio wa mtaa wangu, balozi wa mtaa kule mbele ndio alikuja naye huko.
Mara ya pili?
Mara pili alikuja wenyewe kama wao,
Na hao sungusungu wengine ukiacha huyo mwanajeshi ni watu mnaowafahamu wa mtaa huu au hamwafahamu?
sio wa mtaa huku kwangu huku chini, ni mtaa wa kule juu.
Ni watu wa mtaani hapa au hamjui wanatokea wapi?
Yaani ni watu ambao wanaishi Olasiti hii.
Yaani mnawafahamu hao sungusungu?
Mnawajua.
Sungusungu, yaani namfahamu mmoja na namfahamu mmoja ambao huyo mmoja alikuwa hajavaa mask, ambao ndo nilianza kumjua.
Tumeona una alama sehemu mbalimbali.
Anaitwa nani?
Hebu tuambie hizo alama.
Anaitwa nani huyo mmoja kwanza?
Anaitwa Bitram.
Bitra.
Okay, tumeona una alama sehemu mbalimbali huko mkononi, mgongoni na nini. Hebu tuambie hizo alama ulipigwa kwa kutumia nini au ni alama zako za zamani za kipigo cha zamani?
Walikuwa walinipiga kwa kutumia marungu na mafimbo na visu.
Kisu anakitumiaje?
Walikuwa wananichoma huku hivi wanachoma, yaani wananichoma, wakishachoma wanakishindiliwa wanapekenya kwenye mwili.
Wapi na wapi?
Eh?
Walikuwa wangapi wakifanya
11.
Walikuwa 11. Mwanajeshi alikupiga sehemu gani? Na ulikuwa unakupiga na nini?
Yeye hapo hivi ndo alikuwa ananichoma na kisu.
Mwanajeshi.
Sema sasa mwanajeshi.
Yaani elezea walikuwa 11, huyu ndo akawa ananipiga hivyo, wengine wanaangalia wanafanya hivyo, yaani elezea.
Yaani mwanajeshi ndo alikuwa ananipiga na kunichoma na kisu. Hao wengine walikuwa wanapiga na marungu.
Sawa.
Kama ni mafundi
Kwa mfano labda kama hapa hivi hii ilikuwa ni nini? Hebu elezea hii ya mgongoni.
Ya mgongoni kwa sababu walinifunga yaani walinifunga mikono wakanilaza chini.
Rudi nyuma hiyo. Ehe, unasema?
Walinifunga mikono wakanilaza chini wakawa wanapiga.
Huku mgongoni.
Miguuni je?
Na miguuni.
Ndio ile yaani walinifunga kunipiga mgongoni wakanigeuza. Wakanigeuza wakawa wananipiga miguu mpaka sasa nipasuka. Yaani miguu hapa hivi nilikuwa naona mpaka mifupa ndani.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi hapa brother, mimi kazi yangu mimi ni dereva.
Dereva wa?
Magari
Si ndio? Na ulifuata nyumbani usiku saa ngapi?
Mida ya saa 5:30.
Sasa baada ya kukupiga ilikuwaje wakakuacha?
Walinipiga baada ya kuniacha na maumivu na kushindwa kutembea.
Yaani walikuambiaje hadi wanakuacha? Sitakiwa kuchukua kupeleke polisi kama ni mwizi.
Polisi walisema hawana ushahidi wa kunipeleka polisi wala kokote.
Kwamba uone nimepigwa mimi yenyewe na machule, nimepigwa na hao wajomba, shika. Nimepigwa na hao wajomba.
Na sio mwizi.
Na mimi sio mwizi. Umeona huu mkono, mimi dereva toyo, siwezi kuendesha bike sasa hivi. Umeona? Nimepigwa. Mimi sio mwizi. Mimi sio mwizi. Nimepigwa, nimekutwa rodi mapema saa 4. Nikalale mapema saa 4 mimi. Nimepigwa naendesha pikipiki ya mkataba, napataje hela mimi?
Nani alikupiga mzee?
Hao wanajiita sungusungu, na hapa tuko kwa balozi. Yeye ndo tunamjua, ajifichi sura. Yuko na watu wake wamevaa maski wanajificha. Unapigwa rungu brother. Zo fimbo, rungu, hii ni rungu. Unapigwa rungu, watu wameshika mabapa ise. Hiyo ni sheria gani?
Kama walikupiga lini na walikuta?
Walinipiga juzi kushinda jana.
Walikuta njia gani?
Wamenikuta na njia pale mwisho wa Isio la City. Wamenikuta pale niko na wauni wangu na uchali yangu hapo. Huyu na dereva toyo. Atuonyeshe na yeye mwili wake. Umepigwa baba. Umepigwa kinyama. Umepigwa kinyama chali yangu. Hiyo ni sheria gani? Kuna sheria gani? Wewe unampiga mtu sio mwizi. Na watu wanakufahamu. Wanakufahamu, wengine hawawezi kutembea, wamelala. Hawawezi kuongea, wengine wamepigwa. Hiyo ni sheria gani? Kuna sheria gani kama hiyo? Si tunaishi vipi? Tunakosa amani. Tunakosa amani, tunapigwa hivi.
Geukeni wote muonekane. Hebu tuambie, Hebu tuambie wewe nini kilitokea?
Tunapigwa hivi. Wengine wamepigwa visu, hawatembei, wamekaa tu. Hatuna uhuru vijana, hatuna uhuru sisi, sio waizi.
Ehe.
Tunapigwa.
Naendesha bike na paki hapo kanisa la Mabomu. Nimetoka hapo nimeenda Mushezi, nimepeleka abiria huko chini narudi. Nimekaa mahali nimekuta majamaa zangu hapo hivi mahali wametulia. Maanake si barabarani tunatulia tunatafuta riziki. Nimesimama pale hivi kama dakika 15, wametokea usungusungu, wameacha kuna watu wanakunywa pombe hapo wanaita Charles Lodge. Wamewaacha pale wakatukuta si pale chini tumetulia, wakaanza kutushambulia. Wamewachia wale walikuwa wako kwenye ile pub. Wamewasha wameondoka, sisi tunashambulia kwa sababu sisi ni madereva tu, tunaonekana labda ni waizi sijui. Na nimewaeleza, nimwambia mimi bana napaki kanisani. Mwenyekiti wangu mimi nimemueleza ni Bruno, wanamjua. Na balozi nikamueleza wanamjua. Na bado yuko na huyu balozi ambao tuko sasa hivi kwake hapa hivi. Na chanzo hapa mpaka sisi tumekuja hapa kwa balozi, watu tuna hasira, tunaonewa mtaani.
Tunataka tumpeleke balozi kwa
tunaonewa mtaani kwa sababu kwanza sasa hivi tumeshapigwa mpaka kuna kijana kapigwa hapa hivi, kuna msiba hapo juu. Tumetoka msibani.
Lengo letu kumchukua balozi.
Okay, Nyinyi mlipigwa kwa kutumia nini mpaka makovu yakawa makubwa?
Hizi ni fimbo na rungu.
Waya wa umeme, ule waya mweusi wa umeme ule.
Mimi ni rungu, hizi ni rungu hizi.
Faru.
Hizi ni rungu.
Marungu kama mkubwa.
Mwingine yule kule aliyepigwa jana. Huyo huko mwingine. Sasa vijana tunaishije?
Polisi jamii wanavaa maski.
Waonyeshe.
Usiogope.
Waonyeshe. Vua yote.
Hiyo ni jana hiyo.
Wanataka kutuua. Tunaona wanataka kutuua.
Hiyo ni jana hii.
Hapo mbona anapiga vijana wa mtaani hapa hapa? Na wanatujua. Ni watu ambao wanajulikana.
Tunapigwa hivi.
Hamna mgeni hapa.
Na lengo letu kuja kwa huyu balozi tumchukue tumpeleke kwa wagonjwa wake akawaone.
Wote.
Hawaone.
Yaani tunawatembelea mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja. Na huu msiba tunawachia wakazike wao. Watenda kuzika, si atulima.
Mimi naitwa Daudi Mkwizo, mwenyekiti wa mtaa.
Mtaa gani?
Mtaa Burka.
Ushiriki wao huwa unakuwaje? Wanaenda moja kwa moja au wanatoa tu michango?
Tunapokuwa labda tumefikia kipindi tuna sungusungu. Sungusungu huwa wanachaguliwa na wananchi kwenye mkutano wa wananchi. Kwa hiyo kama itatokea kuna mwanajeshi aliyeombwa ni sawa, lakini wengi huwa wanasema hawashiriki kwenye ile sungusungu. Kwa hivyo sungusungu huwa wanatamkwa na wananchi wenyewe kwenye mikutano yao.
Kwa hiyo kiuhalisia hakuna operation yoyote ya sungusungu inaweza ikamhusisha mwanajeshi.
Hapana. Na sungusungu hawana operation bali wana ujuzi. Ambapo sisi kwa bylaws tuliojiwekea kwenye mtaa ni kwamba sungusungu wanapoingia kulinda wanalinda kuanzia saa 5 hadi saa 11 asubuhi, na kwa utaratibu kwamba wafanyabiashara ikifika muda huo watakuwa hawajafungua biashara zao isipokuwa wenye vilabu, na kwenye mitaa yetu hamna vilabu.
Sawa, ukipata malalamiko kama haya wananchi kwamba kuna mwanajeshi anayepiga wananchi, wewe jukumu lako huwa linakuwa lipi? Iwe amepiga kwa kukushirikisha ama kutokushirikisha?
Kwanza hili ndio nimelipata leo, sijawahi kupata lingine hili jambo.
Okay.
Na mimi baada ya kulipata niko site. Kwanza nikwambie by professional mimi ni fundi ujenzi, hapa nipo huku Mwanga huku nashughulika na ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kwa maana yake baada ya kuambiwa turudishe mihuri, nimekuwa na muda mwingi niko site, tangu Jumatano niko site mpaka leo.
Sasa ndo limekuja hili mwenyekiti, kwamba kuna mwanajeshi amejeruhi vijana. Wewe kwa taratibu zako unachukua hatua ipi ukibaini kwamba ni kweli shughuli yake ni jeshi?
Kwanza kitu cha kwanza, taarifa hizi zinafika polisi.
Ndio.
Tunazipeleka polisi kwa sababu ni swala la kipolisi. Halafu then tunaitisha vikao vyetu na mabalozi kukemea hayo na kuhakikisha kwamba tumejiwekea misingi yetu kama ilivyokuwa kawaida, kwa sababu hiyo swala la wanajeshi kuingia kwenye operation kwa kweli haliko ndani ya taratibu zetu za kuendeshaji wa serikali za mitaa.
Mwenyekiti, kuna swali lingine la kumalizia, labda kwenye huu mtaa kuna matukio ya kiuhalifu yaliyopelekea kuwepo kwa operation ndogo ndogo ambazo kuna vijana zaidi ya 9 wamepigwa na wengine kufuatwa nyumbani wakituhumiwa kuiba vitu.
Hapa katikati kama nilivyokuambia, kuna swala lilikithiri pia mpaka la kuwa na mambo yatatumzuka, lakini hatukuwa na ratiba hizo operation. Maana sisi tulikuwa tuitishe mkutano wa hadhara wa wananchi mwezi uliopita, lakini tukasema tuache kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa Kwaresima. Tukishapita hivi basi tutaitisha mkutano ambao sasa ndio tuko jimbeni kuitisha, alafu taratibu zetu za mtaa zitaamuliwa na wananchi kwenye mkutano wa wananchi.
Hawa vijana watano waliopigwa migongoni, kuchomwa visu, kuumizwa, wengine kuuawa, hiyo operation imetoka wapi?
Sina taarifa hiyo.
Kwa hiyo hakuna sungusungu.
Kwa hiyo hawa sungusungu na huyu balozi anayetuhumiwa kama ni kweli ni wao wamefanya hivyo, watakuwa wamekosea.
Maana sina taarifa hiyo, hata waliosomwa na nini, sina taarifa ofisini kwetu, sijui labda ni lini limetokea hili, maana labda ni hizi siku tatu nne ambazo
Wiki nzima vijana wanapigwa na kuumizwa tu na mwingine ameuawa leo.
labda kwa urahisi hilo nalo nilipata labda kwa mtendaji, lakini ninachojua ni kwamba hatuna balozi na
Kwa hiyo wanafanya makosa kuendesha operation zinazodhuru wananchi wako bila wewe kuwa na taarifa.
kwa kweli hilo ni kosa.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.